Mzee wa data, wapinzani wa Yanga Wiliete ya Angola wamekwea pipa kwenda nchini Ureno barani Ulaya kujifua kwa ajili ya msimu ujao. Je, hili linaashiria nini kuelekea mechi zao dhidi ya Yanga katika ligi ya mabingwa CAF?
Hakika hili linaashiria mambo kadhaa, lakini kubwa mojawapo ni juu ya mchecheto, hofu kwamba wanakwenda kukabiliana na timu ambayo kwa viwango vya ubora iko juu kuliko wao, wanakwenda kukabiliana na timu ambayo inatoka katika ligi kuu Tanzania bara ambayo kwa viwango kwa mujibu wa CAF iko juu kuliko wao, lakini vile vile wanajua wanakwenda kukabiliana na timu ambayo wachezaji wake, rasilimali watu wake, benchi lake la ufundi lingali imara zaidi kuliko wao. Na ikumbukwe kwenye historia pia Yanga ina historia pana zaidi kuliko wao, kwa sababu Yanga wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika CAF kwa mara nyingi zaidi kuliko wao. Ndio ifahamike wazi kwamba Wiliete wamemaliza nafasi ya pili katika ligi kuu ya Angola na hivyo kupata tiketi ya kuwakilisha nchi ya Angola katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mabingwa ni Petro Atletico ya Angola. Wao walimaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa mwisho wa ligi kuu ya Angola msimu 2024-2025 wakiwa na pointi 60, mabao 49, wameruhusu mabao 23. Ligi kuu ya Angola almaarufu kama Girabola ni ligi nambari 7 kwa ubora barani Afrika. Ligi kuu Tanzania bara ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Hii ni kwa mujibu wa viwango vya CAF. Namba 1 ni Misri, ligi kuu namba 2 ni ile ya Morocco, namba 3 ligi kuu ya Afrika Kusini, namba 4 ligi kuu ya Algeria, 5 ligi kuu Tanzania bara. Halafu ya 6 ni ligi kuu ya Tunisia, 7 ndipo unaipata ligi kuu ya Angola ambako wao wamemaliza katika nafasi ya pili. Yanga ligi kuu bora namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Yanga ni mabingwa kwa misimu minne mfululizo. Wao Wiliete wanapata nafasi ya kuwakilisha Angola katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza katika maisha yao tangu kuanzishwa. Sasa hilo peke yake linatosha kuwapa hofu na hivyo kulazimu uongozi wa klabu yao kuwekeza zaidi chini ya kocha wao Zeca Amaral. Wameona njia pekee ni pamoja na kwenda kule nchini Ureno barani Ulaya ambako watakwenda kujifua katika miji ya Lousada, yes, lakini vile vile na mji wa Coimbra, ndiko ambako wamekwenda kupiga kambi kujifua kuelekea mechi hizo mbili dhidi ya Yanga katika kuwania kufuzu kwa raundi ya pili ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ili mwisho wa siku kwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa Wiliete wao wanajiona kabisa kwamba wakijilinganisha na Yanga ni wadogo katika maeneo mengi. Ili ufanye vizuri unafanyaje? Maandalizi yako lazima yawe yameshiba zaidi. Yanga wanajifua Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam kama ambavyo mara nyingi hufanya hivyo na kufanya vizuri. Wao wanakwenda nchini Ureno na mazoezi yao walishaanza tangu mwezi wa 7, lakini haitoshi. Sasa wamekwenda huko Ureno kujifua zaidi. Na kwenye taarifa yao kocha wao Zeca Amaral amesema wazi kwamba wanapaswa kujiandaa vyema kukabiliana na Yanga ili kuhakikisha wanasonga mbele. Malengo yao kwa msimu huu ambao ni mara ya kwanza kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ni walau kufika katika group stage, hatua ya makundi. Sasa kwa ufafanuzi zaidi ni kwamba ukiangalia kwa mfano tu, Yanga inatoka katika ligi bora zaidi. Yanga ni mabingwa wao nafasi ya pili, lakini matokeo ya Yanga kwenye ligi bora zaidi kwenye point, Yanga tunafahamu wamemaliza ligi kuu Tanzania bara wakiwa vinara kwa pointi 82. Kwa lugha nyingine wameizidi Wiliete inayoshiriki ligi namba 7 ambayo ni nyepesi kulinganisha na ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi 60, wameipita kwa pointi 22. Hizi peke yake zinatosha kuwatia hofu. Lakini kwenye mabao Yanga wamemaliza ligi wakiwa wamefunga mabao 83, wameruhusu mabao 10 tu. Kwa lugha nyingine kwenye point Yanga wameizidi Wiliete kwenye mabao Yanga wamewazidi Wiliete kwa mabao takribani 34 ya kufunga. Maana wamefunga mabao 83, Wiliete wamefunga mabao 49. Lakini kwenye mabao ya kuruhusu Yanga wamekuwa na uimara zaidi kwa sababu wameruhusu mabao 10, wao Wiliete wameruhusu mabao 23. Tofauti utaona hapa ya mabao ya kuruhusu ni takriban mabao 13. Yaani ukuta wa Wiliete umeruhusu mabao mengi zaidi. Safu yake ya ushambuliaji imefunga mabao pungufu kulinganisha na Yanga. Wiliete performance ya ujumla, ufanisi wamepata pointi 60 kati ya pointi 90 zitokanazo na mechi 30, kwa sababu ligi kuu ya Angola Girabola pia ina klabu 16 na hivyo mechi huwa 30 kama ilivyo katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini Yanga wanaonekana kwenye namba wanatisha zaidi, lakini hilo halitoshi. Lingine ni juu ya namna ambavyo hivi karibuni taarifa zake katika maandalizi yao, katika usajili wao yanawatisha zaidi Wiliete na kulazimika kwenda kujifua nchini Ureno ili kunoa makali kwenda kuikabili Yanga. Huu mchecheto uliowakumba katika kuhakikisha kwamba malengo yao hayakwaziki, hayazuiwi na Yanga ni pamoja na kwenda nchini Ureno kujifua. Wanaangalia na wanafuatilia duniani kijiji siku hizi. Wakiangalia usajili wa Yanga umehusisha wachezaji kama Celestin Ecua, ambaye yeye ni mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast. Ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri sana katika ligi kuu ya Ivory Coast. Imehusisha mchezaji kama Andy Bobwa Boyeli ambaye anatoka katika ligi kuu ya Afrika Kusini, ligi namba 3 kwa ubora barani Afrika. Ametoka katika klabu ya Sekhukhune United na kuiwezesha kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini. Lakini sio yeye tu, wapo wachezaji kama Musa Balakonte, yeye anatoka katika ligi kuu ya Tunisia kwenye klabu ya CS Sfaxien iliyotoka kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF kwa msimu wa 2024 2025. Wapo nyota wengine mbalimbali akiwa Mohamed Hussein Tshabalala anatoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba alikokuwa nahodha. Tshabalala nahodha wa Simba ambaye Wiliete wanafahamu kwamba Simba ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Halafu nahodha wake yungali katika klabu ya wananchi Yanga ambao wanakwenda kukabiliana nayo kwenye mechi mbili ambazo ya kwanza itachezwa tarehe 19, kati ya tarehe 19 na tarehe 21 mwezi Septemba, lakini ya pili inatarajiwa kuchezwa Septemba, kati ya kuanzia Septemba 27. Yote hii ni mwezi ujao. Maana yake ndio maana wanakwenda kujiimarisha zaidi. Vinginevyo kama si uoga, kama si mchecheto wa kuona kwamba malengo yao yanaweza kakwazwa na Yanga, basi wasingeingia gharama kubwa za kwenda kujifua katika miji hiyo ya Lousada na Coimbra kule nchini Ureno. Bila shaka katika mechi hizi zote mbili, ya kule Angola itakayochezwa ya kwanza, alafu marudiano jijini Dar es Salaam kwa Mkapa katika siku hii ya Septemba 27, basi kutakuwa na ushindani wa hali ya juu kwa sababu Wiliete wamejiimarisha sana. Wiliete mipango yao ni kufika mbali zaidi. Sasa kwa kuzingatia yote hayo, ni dhahiri kwamba haitakuwa mechi nyepesi, lakini cha msingi kwenye makaratasi Yanga inaonekana ndo iko juu zaidi kwa sababu ya historia yake katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu tu uliomalizika 2024-2025, Yanga ikiwa katika kundi A ilimaliza katika nafasi ya 3. Msimu wa nyuma yake 2023-2024, Yanga ilikwenda mpaka hatua ya makundi, ikavuka ikaenda robo finali, ikacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Kwenye mechi ya kwanza kwa Mkapa iliisha bila bila. Mechi ya marudiano kule Afrika Kusini jijini Pretoria ikaisha bila bila. Matokeo yake wakaenda mpaka kwenye mikwaju ya penalty, ndipo Yanga wakatolewa. Tena ni mechi ambayo Yanga walicheza kiwango cha juu mno. Sasa hawa Mamelodi Sundowns ambao msimu wa 2023-2024 walipita kwa mbinde kwenda katika hatua nusu finali kwa kuitoa Yanga kwa mikwaju ya penalty. Msimu uliomalizika wamefika finali ambayo walicheza dhidi ya Pyramids ya Misri, na mwisho wake Pyramids wakatoa ubingwa, lakini wao wakiwa ni wana finali. Mamelodi ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika. Hivi sasa inashika nafasi ya pili kwa viwango vya ubora barani Afrika. Wanaoongoza ni Al Ahly ya Misri, namba 2 ni Mamelodi kwa ubora. Halafu kuna namba 3 Esperance de Tunis, namba 4 RS Berkane, namba 5 Wekundu wa Msimbazi Simba, Yanga ikiwa nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika. Wao Wiliete hawamo hata katika orodha ya viwango vya ubora vya CAF. Ndio, kwa sababu hawajawahi kuingia hatua ya makundi ya michuano yoyote ya CAF kwa misimu mitano, hizo zikiwa ni kanuni taratibu za CAF katika kuwezesha klabu kuingia katika viwango vya ubora. Sasa Yanga ya 12 Wiliete haimo kabisa katika viwango vya ubora. Yanga ni timu ambayo ina wasifu mkubwa zaidi kuliko Wiliete, lakini eneo la kuchezea lazima Yanga wajipange, na bila shaka wanafahamu chini ya kocha wao Folz Romain na wachezaji wao nyota ambao wengine wameendelea kubaki kuwa nao wakiwa wameshathibitisha ubora katika michuano ya CAF kama Peodoh Pacome Zouzoua, Djigui Diarra, Maxi Mpia Nzengeli, lakini Clement Mzize Walid na wengineo walioongezeka katika msimu huu kuelekea msimu wa 2025-26. Ni dhahiri kwamba Yanga wana nafasi ya kufanya vizuri, lakini hilo lazima lithibitishwe uwanjani, maana mpira ni dakika 90. Wiliete wamekwenda Ureno kwa sababu hiyo tu, kuhakikisha wanapindua meza kibabe, maana wanajua wanakabiliana na Yanga yenye historia, yenye wachezaji, yenye mambo mengi mazuri yaliyothibitika tayari kuliko wao ambao wanashiriki kwenye michuano hii kwa mara ya kwanza wakitokea kule nchini Angola. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.